Kubwa sana itatolewa na mganga mkuu wa serikali kwenye vyombo mbalimbali vya habari. Lakini pia licha ya kujua vihatarishi vya kukufanya uingie kwenye kupata kansa, kujitokeza kwenda kupima katika vituo vyetu vyote nchini, tuko kama 700 hivi, waone kama unaviashiria hivyo ili matibabu yaanze mapema. Ukiweza kuigundua kansa mapema inatibika. Ndio maana tunawekeza miundombinu hii mikubwa, kwa sababu tunajua ukiweza kuchunguzwa mapema ukagundulika unavyo viashiria ama tayari kansa imeanza, tunaweza kuidhibiti na kuifanya isiendelee. Lakini wananchi wengi pia wanakuwa wanaumwa umwa, anaamua kujibadilishia dawa yeye nyumbani, anakunywa hii anakunywa ile, bado anaumwa, hasogei kwenye vituo vyetu wakachambue ni nini. Hii itakufanya uchelewe. Tunapata wagonjwa wengi wamechelewa sana, na ukishachelewa sana ukaenda hatua ya tatu na ya nne, kwa kweli kukutibu inakuwa ngumu sana au gharama yake ni kubwa sana. Kwa hiyo asanteni kwa kuja kutumia huduma zetu. Serikali ya awamu ya tano, serikali inayoongozwa na Dr. John Pombe Joseph Magufuli iko pamoja nanyi katika hatua zote za kuboresha huduma za afya na kuwasogezea zifike karibu na makazi yenu, zikiwemo za uchunguzi na matibabu. Changamoto hazikosekanagi palipo binadamu. Msisite kutoa taarifa. Tumetoa simu zetu nyingi ikiwemo ya kwangu mwenyewe. Wala msione tabu, msipige kwa sababu kupokea kama hivi saizi siwezi. Tumeni ujumbe, tutasoma, tutawajibu. Lakini Bugando hapa nimeona wanazo huduma nzuri, huduma kwa mteja, bango liko pale, ukifika usikereke ukaondoka na kero yako kwenda nyumbani, toa taarifa, utahudumiwa. Asanteni sana wananchi. Kuna mmoja anataka kusema neno? Nani anataka kusema neno? Mnaogopa?
Hata shukurani.
Mimi naitwa Dr. Doroth Gwajima, ni waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Juzi tumesema nikiwa kama waziri nilikuwa namuonya hajui kusoma na kuandika. Huyu mwingine kaenda kumshawishi mke wake auue watoto. Hata tatizo ni nini? Lakini kuna matatizo ya afya ya akili. Jana nimejibu swali bungeni. Yaani usije ukafikiri sisi wote tukikutana tuna afya njema ya akili. Tunaweza tukawa hatuumwi malaria, hatuumwi pressure, lakini tuna matatizo ya afya ya akili. Hebu kwenye jamii tunakoishi tuangalie mienendo ya watoto wetu, tukianzia wakiwa wadogo, tunawaleaje? Akikushinda kumpiga na kumletea machungu, kumbe anaweza akawa na tatizo la akili, unamuharibu zaidi akili yake. Akiwa mkubwa atakuwa katili huyo, atafanya mambo ya ajabu. Tuna viongozi wa dini, mashehe, tuna wachungaji na mapasta. Tufufue ile mifumo ya uadilifu kwenye jamii, tuweze kulea jamii zetu zikue kwa uadilifu. Changamoto za maisha ni nyingi, kila mtu anapochukulia. Mwingine akiona mwenzake anakula nyama kidogo kila siku anamuonea wivu, kabarikiwa. Wewe kula mchicha, yule atapata magonjwa kwanza yasiyo ya kuambukiza. Yaani sisi tunatakiwa kuelimisha sana watu wetu. Duniani hakuna changamoto ya maisha kama wewe una afya njema, una akili njema, ni jambo la kumshukuru Mungu. Ukimwona mwenzako ana vitu vyake vizuri, yeye anaweza akawa anadhani vile vitu ni vizuri vina afya, kumbe havina afya. Lazima tuwalee watoto wetu kwenye msingi wa kuridhika, lakini kufanya kazi kwa bidii, waende kwenye maendeleo yaliyo ya haki, waache kuoneana wivu, hizi mali za yule kapewa arithi, wataka uzichukue wewe, mwisho unamfanyia ukatili. Ukishamfanyia ukatili yule mtu, akili yake inaharibika, anazaa ugonjwa wa afya ya akili. Mwisho wa siku tunakuwa na jamii ya hatari kabisa. Kwa hiyo nitaka niliseme hilo kwamba tunapopambana na magonjwa yasiyo ya kuambukiza yanayosababishwa masaratani, mapresha, magonjwa ya moyo, tukumbuke pia tupambane na magonjwa ya afya ya akili katika kuweka mifumo ya kuwalea watu wetu vizuri ili tuwe na taifa jema. Lakini tukiwa na afya njema ya afya ya akili pamoja na magonjwa yasiyo ya kuambukiza kwa kufanya mazoezi, kula vizuri, kwenda kupimwa. Na kula vizuri, ndugu zangu, sio nyama na ubwabwa. Viazi, magimbi, mchicha, maharage ndivyo vitu ambavyo vitafanya mwili wako uwe mzuri. Hata yakija magonjwa mengine ya kuambukiza yakiukuta mwili wako hauna shida.
Kwenye masuala yasiyo ya kuambukiza ya uzito, unene, presha, yatapita tu yale kama maji, yataenda zake. Lakini yakute wewe uzito umezidi, yakute wewe presha yako imezidi, moyo wako hauendi vizuri, mwili wako umejaa mafuta, alafu aje mwingine ambaye anaambukiza, atahamia hapo na kuweka makazi. Wananchi tunaelewana? Wananchi tunaelewana? Wangapi wanaelewa? Wananchi oye! Rais Magufuli oye! Rais Magufuli alichofanya ni kutufanya sisi wasomi ambao tunasema tumesoma na wenzangu madaktari, tutoe uoga, tutoe kasumba za kizungu tulizorithishwa hata sijui na nani, tuongee habari za Kitanzania kwa maisha yetu ya Kitanzania, kwa neema zetu Mungu alizotupa. Tena kanda ya Ziwa nasikia muna mizizi na muna miti ya kutosha. Kanda ya Ziwa oye! Tiba asili oye! Amka asubuhi, fanya mazoezi, usisubiri kuugua, piga mchicha wako, kunywa maji yako mazuri, kula vyakula vyako vya maharage na mboga mboga zingine pamoja na viazi na magimbi, chemsha ile dawa bibi alikufundisha ile, piga kikombe. Kanda ya Ziwa oye! Haya, kushoto kulia, kamata huyu pamoja na kwamba unampeleka hospitali, piga nyungu alafu mbebe mgongoni, nenda hospitali. Sawa jamani? Magonjwa yatakaa mbali na sisi na milele yote. Mimi mwenyewe na familia yangu na hawa madaktari wote mnaoona hapa, mnapiga kikombe ampigi nyie? Wangapi wanapiga? Hawa wanavyo mifukoni kwao, hao wana vikombe hao mifukoni kwao. Kwa hiyo tunahimiza, maana tiba asili ni tiba ambayo Mungu ametupa toka kwenye bustani ya Edeni. Sawa eh? Hatusemi ukinywa ile usiende hospitali. Ile ni kama chai, ile ni kama chakula. Sawa eh? Nimeambiwa kule Kagera ndio nyumbani kwao kule kina Kaswaga wapo. Sasa wewe unakuja hapa kitambi, ndugu yangu, sio kizuri. Magonjwa ya presha sio mazuri, lakini tiba tunazo. Iwe ni utamaduni wetu, tusisubiri tuugue, lakini kwa sababu tumesogezewa vituo vya afya karibu na majumbani kwetu, tujitokeze basi. Tuseme mimi nishapiga mambo yangu, sasa nimekuja hapa nithibitishie kisayansi. Sawa jamani? Kanda ya Ziwa oye!